Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii Sabina Chege ameweza kuvunja ukimya huku akizungumzia kuhusiana na uhusiano wake ulioko hivi sasa kati yake pamoja na uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni kutokana na yeye kuchukua uamuzi wa kujiunga rasmi na uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaoweza kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, tofauti na hapo awali alipoweza kuwa katika muungano wa Azimio la Umoja uliokuwa ukiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii iliweza kujiri kipindi ambapo Sabina Chege aliweza kuwa na njama ya kuchukua uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika chama cha Jubilee, chama ambacho kiliweza kumsaidia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Kenya kwa mihula miwili. Ila leo hii Sabina Chege ameweza kufunguka haya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mwaka 2023 Jeremiah Kioni pamoja na Sabina Chege waliweza kuratibiwa kwamba ni baadhi ya viongozi pamoja na Kanini Kega ambao waliweza kuwa katika harakati ya kumbandua mamlakani ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika chama cha Jubilee ili waweze kuchukua usukani, ila Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuibuka kuwa mshindi na kusalia katika wadhifa wake katika chama cha Jubilee. Leo hii Sabina Chege ameweza kuweka wazi kwamba huenda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta itakuwa vyema endapo ataweza kuachana na tofauti za kisiasa zilizoweza kutokea mwaka 2023, ila ameweza kuthibitisha kumpa heshima na kumtambua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Sabina Chege kwa mara nyingine ataweza kujaribu kumng'oa mamlakani Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Na mtazamaji, kumbuke kwamba hii iliweza kujiri punde tu baada ya Sabina Chege kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Ningependa kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.